Mungu akitenda. Naona watu.
Nikusalimu popote ulipo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote ulipo, tunapoendelea kujifunza kumjua sana Mungu. Kumjua sana Mungu ndiko kunakoleta amani na kunapoleta mema kutujilia. Leo tunajifunza juu ya Mungu anaponya jeraha lisiloonekana. Mungu anaponya jeraha lisiloonekana. Watu wengi ama Wakristo wengi wanatembea na majeraha yasiyoonekana, na tukiwaona tunaona kama wako sawa na wanatembea tu vizuri, lakini kiukweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu ama Wakristo wengi wanatembea na majeraha yasiyoonekana. Andiko linalotuongoza linatoka kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 18. Zaburi ya 34 mstari wa 18. Neno linasema, Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, naye huokoa waliopondeka roho. Bwana yu karibu na wao waliovunjika moyo ili kuwaponya jeraha zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeremia 30 mstari wa 17 inasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majeraha ambayo dunia haiyaoni ama watu kwa kawaida hawayaoni, lakini Mungu anayejua huzuni za rohoni, Mungu anayejua huzuni za rohoni na majeraha yaliyofichika, Mungu anayejua majeraha ama huzuni za kiroho pamoja na majeraha yaliyofichika na makovu ya ndani ambayo wakati mwingine hata maneno hayawezi kufuta, wakati mwingine hata maneno hayawezi kuponya, lakini Mungu si wa mbali. Yaani ninaposema Mungu si wa mbali, inamaanisha kwamba Mungu hayuko mbali. Ndio maana neno lake linasema kwamba yeye yu karibu na wao waliovunjika moyo. Yeye yupo karibu zaidi na pumzi yako. Anapovuta moyo wako kwa upole, anauponya kwa upendo wake wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila jeraha ni mlango wa ufunuo mpya. Kila jeraha unalopitia ama ulilobeba ni ufunuo mpya, ama linaleta mlango mpya wa uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hukubali kulia kwako. Wakati mwingine unalia na hakuna anayekufuta machozi, lakini Mungu hukubali kulia kwako, lakini haliachi bila kusudi. Kulia kwako Mungu anakukubali, lakini pia hakuachi bila kusudi, kwa sababu anageuza maumivu yako kwa ushuhuda wa uponyaji wake kesho. Huwa Mungu anageuza maumivu yako kuwa ushuhuda wa kiuponyaji leo ama kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadri unavyomkaribia Mungu ndivyo unavyoponywa taratibu. Kwa kadri unavyomkaribia Mungu ndivyo anavyokuponya taratibu. Uponyaji halisi si tu wa kimwili. Uponyaji halisi sio tu wa kimwili, bali ni kurejeshwa kwa amani rohoni na ushirika wa kimungu. Uponyaji halisi si tu ya kimwili, bali ni kurejeshewa amani ya rohoni na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu yuko karibu na wewe uliyevunjika moyo. Mungu yuko karibu na wewe uliyepondeka moyo. Haijalishi umeumizwa kiasi gani. Najua kipindi unachopita, maumivu yako umeeleza wengi, lakini hakuna anayeweza kukusaidia. Lakini leo Mungu anasema yuko karibu na wewe, na wewe uliyevunjika moyo, ili akuponye, ili agange jeraha zako. Na anasema kwenye Yeremia kwamba anakurudishia afya na kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Kisakenyimnzava kutoka kwenye huduma ya Mjue Sana Mungu Ministry Online. Na leo nakukumbusha ufanye urafiki na Mungu, ukae kwa amani na mema atakujilia, lakini vumilia, maana Mungu hajakuacha, naye yuko karibu na wewe ili akuponye.